Hivi Saturn Corporation tunashughulika na magari heavy duty trucks ambazo ni hoho pamoja na tippers ambazo mines zote zinategemea katika swala hilo. Changamoto ambazo tunazopata, changamoto kama tatu hivi. Moja wapo ni low tax ambayo inasababisha viwanda vyetu vya hapa Tanzania kutoshindana na viwanda vya nje ambavyo vinaleta magari kwenye uwekezaji kwa ajili ya bei chini. Sasa tuliomba kidogo tax ya magari ambayo yanatoka nje tungeongeza, ambayo tuliongea na rais alipokuja kufungua kiwanda chetu kwamba tungeomba ipandishwe tax ya magari ambayo yako nje kama East Africa anavyozungumza, kwa sababu all East Africa magari ni 25% ya tax. Lakini changamoto nyingine ambayo tunayopata tulipoanza tu viwanda hapa, TRA wametufuata, FCC, sasa kuna matatizo kidogo hapo. Yaani ukifungua kiwanda ndo unaandamwa.
Hapa Tanzania viwanda vyetu havitengenezi, tunaagiza kutoka China, lakini ushuru wake sasa hivi umepelekwa kwenye 35%. Na sisi viwanda vya nondo tuko kama viwanda kama 8 hivi sasa hivi Tanzania nzima, viwanda vya concrete poles. Na interest yetu vile vile ni ku export nguzo kwenda kwenye nchi jirani kama Malawi, Zambia ambao hawana hivyo viwanda. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kipindi hiki ambacho sisi tunatengeneza na kwa kipindi hiki ambako wenzetu wa viwanda vya nondo hawatengenezi PCY, tumeshajaribu karibu mara mbili, bunge la mwaka juzi na bunge la mwaka jana na bunge la sasa hivi, kote tumefeli. Wanaenda tu kwenye 35%. Sisi tunadhani kwamba ili viwanda vyetu vya concrete poles viweze kucompete, inabidi zile raw material ambazo hazitengenezwi hapa Tanzania ziende kwenye ushuru ambao uko chini hapo. Mwanzo ilikuwa 10%, sasa hivi imepeleka 35%. Mara nyingi 35% ya ushuru tunaweka kwa ajili ya kulinda viwanda vya ndani, lakini hii bidhaa haitengenezwi hapa Tanzania, wala hakuna nchi ya Afrika ambayo inatengeneza, tunaagiza vitu kutoka China. Kwa sasa tunashindwa kuelewa, na kama tunavyojua TRA wanatoza kodi kwa mujibu wa sheria. Kwa kama sheria inawaambia kwamba hiyo HS code itozwa asilimia 35, itozwa 35. Kwa tumejaribu muda mrefu sana watu ambao tunatengeneza nguzo za zege, lakini kumekuwa na ugumu sana. Na vile vile tungeomba wenzetu hawa kama wanaweza wakatengeneza hizo nondo ambazo tunaweza kuzitumia. Hizi nondo zinatumiwa kwenye sehemu mbili tu: kutengeneza nguzo ambazo zinatumia na TANESCO na kutengeneza mataruma ya standard gauge. Kwa hiyo sio kwa ajili ya consumption ya kujenga nyumba au kujenga madaraja wala nini. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunadhani kwamba tungeweka ile taarifa ya zamani ya asilimia 10 mpaka hapo wenzetu watakapotupa assurance kwamba wanaweza kutusupply kutoka ndani, ndio ipelekwe 35.
Sisi wasafirishaji wa maritime industry, watu kwenye sekta ya bahari, tuko regulated na TASAC ambao wao ni wadhibiti katika tasnia hiyo ya bahari, na tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Lakini kuna baadhi ya vitu viwili vitatu ambavyo kwa mtazamo halisi, kutokana na jinsi dunia ilivyokwenda na maendeleo yalivyotokea, kuna baadhi ya kanuni haziko sambamba na speed ya biashara inavyokwenda sasa. Kuna sheria ambazo tulikuwa tunatarajia kwamba kutokana na muda ulivyobadilika zipatiwe mapitio mapya kuangalia jinsi gani zinaweza zikarekebishwa ili ziende sawa sawa na hali halisi ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo tunatarajia labda katika vikao vya mbele tukitakana Wizara ya Uchukuzi pamoja na ndugu zetu wa TASAC ili tuangalie maeneo gani ambayo tungekuwa tumetarajia kutukaa nao pamoja, tuangalie jinsi gani tunaweza hizo sheria na kanuni zikapatiwa review na mapitio mapya. Jambo la pili ambalo nilikuwa nataka niliweke hapa sawa, of course wadau wengi waliokuwa hapa pamoja na biashara zao wote wanategemea biashara, wanategemea sekta ya bahari kusafirisha vitu vyao nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo ni sekta muhimu sana katika biashara. Sisi tunapata changamoto kubwa sana za ushindani na bandari za karibu, bandari za Mombasa, bandari za Nacala, Beira, Na sasa hivi zimeanza kwenda upande wa pili wa bara la Afrika kule Namibia. Kwa nini tunapata ushindani? Kuna baadhi ya vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu ambavyo tunaweza tukavibadilisha au tukavisimamia kuhakikisha kwamba tunakuwa na ushindani, lakini kuna baadhi ya vitu viko nje ya uwezo wetu ambavyo tunahitaji mkono wa serikali kuingilia kati na kujaribu kusimamia jinsi gani kutufanya sisi aidha tuwe washindani au tuendelee kuwa washindani. Maanake nasema tuwe washindani kwa sababu kuna baadhi ya bandari zinatupiga bao, lakini kuna baadhi ya bandari tuko mbele yao, tunachotaka kufanya ni wasitufikie. Bandari ya Dar es Salaam nadhani wote tunafahamu inahudumu zaidi ya nchi 7. Nadhani si sahihi sisi kuwa nyuma ya Mombasa ambayo wanahudumu nchi moja na nusu ambayo ni Uganda na South Sudan. Sisi tuna kuanzia Burundi mpaka Mozambique mpaka Malawi, wote wanategemea bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni hoja kubwa sana sisi kama wadau pamoja na serikali kuhakikisha kwamba bandari ya Dar es Salaam inaendelea kuwa competitive. Na baadhi ya maeneo mawili matatu ambayo tulikuwa tumejaribu kujadili na Wizara ya Uchukuzi pamoja na mdhibiti wetu TASAC, tunaona yes wanachukua on board kuyafanyia kazi, lakini bahati mbaya sana majawabu yanachelewa kuja. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia ujio wako katika wizara hii pamoja na Wizara ya Uchukuzi. Kuna baadhi ya maeneo mawili matatu ambayo tungependa sana kupata ufafanuzi pamoja na kupata majawabu mapya ili tuendelee kuwa competitive. Na jambo la mwisho ambalo watu wengi wamelisema hapa pamoja na rafiki yangu wa Satan pale, tunapenda kulipa kodi, ni wajibu wetu kulipa kodi, na kila mwekezaji maana yake kampuni nazo ninazoziwakilisha hapa nyingi zao ni kutoka nje, na nia na madhumuni wao ni kuendelea kuweka uwekezaji pamoja na kulipa kodi. Tatizo linalotokea ni kwamba kumekuwa na ucheleweshaji kwenye mapingamizi ambayo yanatokea kama kukiwa na kodi ambazo zimewekwa, lakini tunajaribu kuziangalia, hapana, hii kodi sio sahihi. Tukipeleka malalamiko yetu au tukipeleka kwenye appeal board za TRA, majibu yanachukua muda mrefu sana. Hapa ninavyoongea kuna baadhi ya appeal za 2017 mpaka leo bado hazijapata majibu. Na juzi juzi tumepeletewa barua kwamba yale ma appeal zetu hazijasikilizwa, tulipe madai kodi zote ambazo tulikuwa tumepeleka kama VAT kwenye freight na vitu kama hivi. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo tulikuwa tunatamani sana yafanyiwe kazi na tupate majibu haraka haraka ili tuendelee kuwa competitive na ili tuendelee kuleta interest kutoka kwa wawekezaji wengine kwenye mashirika ya meli, kwa sababu Tanzania especially Dar es Salaam, Mtwara na Tanga ni bandari ambazo wenye meli wengi sana wanapenda kuja hapa Tanzania na kuwekeza, lakini zile sheria ambazo haziko flexible, zile sheria ambazo na kanuni ambazo kidogo zinakinzana na baadhi ya bandari tunazoshindana nazo zinawafanya wakimbilie bandari nyingine, na hapa Dar es Salaam inabakia kama tunakusanya mizigo tunapeleka Mombasa ambako kidogo kule ni rahisi kufanya kazi. Hilo tungependa sana kulisimamisha.
Changamoto kubwa baina ya business baina ya bara na visiwani ni issue ya VAT. Zanzibar VAT inakusanywa na Zanzibar Revenue Authority, bara inakusanywa na TRA. Lakini kwa bahati mbaya sana taasisi mbili hizi katika hili hawafanyi kazi katika hali ya kutambuana. Maanake ukinunua bidhaa kutoka bara ukija Zanzibar ukiclaim, ZRA hawatambui, na ukinunua bidhaa Zanzibar ukija bara ukiclaim hakuna recognition. Kwa hiyo inakwaza biashara baina ya pande mbili za nchi moja. Na mimi naamini wakati wa kurekebisha changamoto hii ni wakati huu. Serikali hii ni sikivu, mama na busara, wewe ni jembe, naamini tunaelekea kwenye solution. Changamoto nyingi inaonekana kidogo inasumbua ni pale ambapo bara wana TIC, Zanzibar wanazipa, na kila mmoja anatoa incentives kwa wawekezaji. Lakini changamoto inakuja kwamba hizi incentives muda mwingine za huku hazitambuliwi upande wa pili, pengine na kinyume chake. Tuna watu ambao wameinvest Zanzibar, wana some incentives, wakivuka huku bara hazitambuliwi. Kwa hiyo kidogo inakuwa sio picha nzuri, kwa sababu hizi changamoto zikikua na kuongeza muscles, baadaye zina turn, zinaitwa changamoto za muungano. Ni vizuri tukazifanyia kazi, tukawa na muungano ambao uko stronger na stronger. Sisi ni ndugu moja. Mheshimiwa Waziri, asante.
Nikushukuru sana kwa vile kamishna wetu wa ZRB sasa hivi ndio yuko hapa TRA. Nadhani changamoto hizi tutazipatia majawabu vizuri zaidi safari hii. Hizi hasa za biashara, kodi na nini, kwa sababu ameshakuwa na uzoefu wa kule na sasa hivi yuko huku, nadhani tutaenda vizuri zaidi. Lakini hata hivi mengine tumeyachukua, sawa. Hii TAC na ZIPA, katibu mkuu ataifanyia kazi. Sisi ni waratibu hapa. Mimi nilikuwa katika muungano, najua hizi sarakasi zilivyo. Nazijua sarakasi vizuri. Tutaangalia jinsi gani tutafanya, tutaenda vizuri.